Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Taarifa ambayo walikuwa nayo watu wengi na taarifa ambayo watu wengi wanaifahamu ni kuhusiana na Luhaga Mpina kuzuiwa kuendeleza kampeni za kugombea urais kupitia tiketi ya chama chake cha ACT Wazalendo. Sasa shauri Mpina alifungua na akalipeleka mahakamani. Kwa nini kazuiwa? Shauri hilo limesikilizwa kwa uzuri kabisa mahakamani na mwisho wa siku mahakama imemruhusu Luhaga Mpina kuendeleza kampeni zake na kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Sasa shangwe limekuwa ni kama lote. Mambo yamepamba moto kweli kweli kwa Luhaga Mpina. Kuna video clip ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonesha Luhaga Mpina pamoja na watu wengine wakitoka mahakamani wanashangilia kutokana na ushindi huo mzito waliokuwa nao. Kwa hivyo Mpina kwa sasa tayari anaruhusiwa kuendeleza kampeni zake kama kawaida. Yaani hakuna tena haja ya kuzuiwa kutokana na kushinda mahakamani. Na upande huu wa ACT Wazalendo ni Luhaga Mpina. Kwa hivyo kampeni zitaendelea kunoga kama kawaida. Mpina amekuwa ni mtu ambaye mara kadha wa kadha anapenda sana kucharurana na Rais Samia, anapenda sana kumchokoza Rais Samia. Hivyo Rais Samia sasa akapata tena mpinzani mwingine huyu ambaye ni Luhaga Mpina wa kuweza kushindana naye katika hoja. Mpina na hoja zake, lakini pia Rais Samia ana hoja zake. Hivyo uchaguzi ambao unakwenda kufanyika tarehe 29 Oktoba ni uchaguzi ambao utapamba moto kwa upande wa vyama hivi viwili, ACT Wazalendo, lakini pia CCM pamoja na Chauma, chama cha tatu. Lakini kwa upande wa Chadema wao hawashiriki uchaguzi huo mwaka 2025. Wao kauli mbiu yao ni kwamba no reforms no election. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na Mpina kushinda kesi hii? Andika hapo katika sehemu ya comment.